Lord, praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Bwana asifiwe.
Haleluya.
God bless you all.
Mungu awabariki.
For this is the day in which the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it.
Hii ni siku Mungu ametupatia, tunamshukuru.
Thank you, Jesus. Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Hallelujah. I'm Elder Cosmin E.
Haleluya.
Sims,
Ni mtumishi Elder Kazmin Emmanuel Sims na mimi ni mwinjilisti Felicia Buke Sims.
and we have Jesus Reign Restoration Ministry.
Reign Restoration Ministry.
And praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. My wife would like to share some information pertaining to, hallelujah, Jesus Reign.
Okay, I'll speak in English first and then speak in Swahili. We thank God for today. We Jesus Reigns Restoration Ministry. We help restore communities one life at a time through the Word of God, by providing natural resources. And we thank God for our restoration partners standing with us, one-time donation or monthly donation.
Yes.
We thank God that God made a way for two young ones somewhere.
Hallelujah.
I cannot name them for their own security, but they need Jesus. They need help. They were really desolate and they were in need, and God made a way. Not only they are getting natural resources, they are getting the Word of God. And we thank God for making a way for them.
Amen. Thank you, Jesus. And it made my day. You know, the Lord loves a cheerful giver.
Yes. Yes.
And when you give from your heart, not making alms before men, what you do in secret, God will reward you openly.
Mm-hmm. Mm, yes.
So continue to give unto the house of God.
Yes. Mm-hmm.
Continue to give unto the ministries that are out here that are holding up the bloodstained banner for salvation for Jesus.
Mm-hmm. Amen. Amen. Mm-hmm.
Hallelujah.
Hallelujah. I'll speak in Swahili for that.
Hallelujah. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe watu wa Mungu. Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii tena. Sisi huduma yetu ni ya kusaidia jamii kukua katika kiroho kupitia Biblia, mafundisho ya Biblia, lakini pia tunasaidia zaidi sana watoto, na tunashukuru Mungu ametengeneza njia kwa ajili ya watoto kadhaa ambao tumepewa taarifa zao, tumepewa picha zao, tumepewa maisha yao, wanapitia changamoto ngumu. Mungu ametengeneza njia, kiasi kidogo sana kimeweza kubadilisha maisha yao. Watakuwa wana maisha ya usalama na maisha ya amani, na pia wanapata neno la Mungu. Kwa hiyo wewe ukiguswa, ukitaka kuchangia kwenye huduma yetu, hakuna kiasi ambacho ni kidogo sana. Mungu anakukumbuka, Mungu anakuona, unakuwa unasimama na sisi kuifanya kazi ya Mungu. Karibuni.
Praise the Lord. God bless you. Look, saints, let's be patient with one another.
Anasema tuvumiliane.
The Word of God, I can preach it or I can teach it.
Anasema neno la Mungu anaweza akalihubiri au anaweza akalifundisha.
If I preach it, it could be, who knows what time, but it'd be short.
Anasema kama akilihubiri litakuwa fupi sana, kama ambavyo watu wengi wanapendeleaga siku hizi.
But like the man of God told the eunuch, or the man of God had told, how would I know unless some man show me?
Anasema kama vile yule mtumishi wa Mungu mmoja alisema, ningejuaje isipokuwa mtu kunielekeza, kunifundisha?
So the thing is that we have to study to show ourselves approved, and there are many that have a paper, have notebook, and have pencil to take down the words that they may study.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yes, anasema tumeambiwa tujifunze neno la Mungu ili tuwe watumishi wa Mungu ambao hatuna neno la kuona haya wala la kutayari, kwa sababu kuna wengine wanafuatilia mafundisho, wanachukua vitabu, daftari, wanaandika.
So let us study the Word of God that we can make our calling and election sure.
Anasema tujifunze neno la Mungu kwa bidii na kwa kumaanisha, ili mwito wetu, yani wokovu wetu kasimame, na ile kazi tuliyoitiwa hapa duniani ikaweze kutenda kazi.
A workman not being ashamed.
Mtumishi wa Mungu ambaye hana haja ya kuona haya.
Amen. Amen. Thank you, Jesus.
Amina.
I'm honored to be before God's people today, and we're going to get to our lesson, but let us have a moment of prayer.
Ananyenyekea kuja mbele ya Mungu siku ya leo.
Men should always pray and not faint.
Mm-hmm.
And we want God to be in our presence. We want God to use us.
Mm-hmm.
We want you to be fed a wholesome meal.
Amen. Mm-hmm.
Hallelujah.
Anaomba, tutaingia kwenye maombi ili Mungu atutumie sasa na mapenzi yake, upate neno ukashibe katika roho.
We want you to be nourished. Hallelujah. The Word of God.
Upate chakula kizuri cha kiroho.
Hallelujah. Let us pray.
Haleluya. Tuombe.
Father, in the precious name of Jesus, we thank you for this opportunity to bring forth the bread of life. Lord God, we ask that you use us.
Oh God, stir us up in the Holy Ghost.
Thank you.
Oh God, as we speak your word, help us to speak truth.
Yes, God.
Oh God, help us, Lord God, to be an example of your holiness.
Yes, Jesus.
We ask a blessing upon each and every soul, each and every one that are listening on this evening.
Yes, Jesus. In the name of
Oh Lord, your word will go forth and it will not fail, but it will triumph. Hallelujah.
yes, God. In the name of Jesus.
And do that which is we were sent forth to do in the name of Jesus.
Yes, God. In the name of Jesus.
And we pray right now, Lord God, that your word would be sent forth to heal, hallelujah, to deliver, most of all, to save to the utmost, God, that somebody at the hearing of your word, Lord God, will be filled with the Holy Ghost.
Yes, God. In the name of Jesus. Yes, God. Ghost. Yes, Lord.
Hallelujah.
Jesus.
Have the baptism of the Holy Ghost in the name of Jesus.
Yes, Jesus. Yes, God.
Do it for your name's sake, God, that you will be glorified.
Yes, Lord.
Do it for your name's sake, God, that your people may be saved. In Jesus' name we pray with thanksgiving.
Thank you, Jesus.
And for Jesus' sake we say amen. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
All right, we're going to get to the Word of God. Hallelujah. Our lesson for today, the title is God Got an Army.
Somo letu la leo. Sio cha Mungu ana jeshi.
God got an army.
Mungu analo jeshi.
Hallelujah.
Haleluya.
And I have a thought.
Haya na wazo la leo linaloshikilia kwenye somo.
The thought is, I am comforted to know that Jesus
Yaani ninafarijika kujua kwamba Yesu
will never leave me nor forsake me,
hataniacha wala hatanipungukia.
and that there are angels here to help me
Kuna malaika wamenizunguka kunisaidia
and to protect me every day.
na kunilinda kila siku.
Hallelujah.
Haleluya.
There are angels around us.
Yaani kuna malaika wanakuwaga wametuzunguka.
There are angels around you.
Kuna malaika wamekuzunguka hapo ulipo.
They're dispatched with assignments to help us.
Yaani wakifanya kazi ambazo wameamriwa kwa ajili yetu.
I'm comforted to know not just the angels here to help us daily,
Yaani anafarijika kwamba sio kwamba kuna malaika wanakusaidia kila siku peke yake, bali Yesu naye roho wake yuko hapa nasi.
but Jesus is here. For he promised he would never leave us nor forsake us.
Kwa maana ametuahidi hata tuacha wala hata tupungukia.
Hallelujah. That he will be closer than any brother.
Yaani atakuwa karibu kuliko ndugu wa karibu, ndugu wa familia.
I would like for you to turn your Bibles to Genesis 22 and 17.
Tutaenda kitabu cha Mwanzo 22:17.
And please make note of these verses. That way you can review during the week.
Tafadhali andika mistari hii ili uje ujirudie katikati ya wiki.
And as I speak the word of God, he said, prove the word of God. So don't just take my word for it. You read the word of God and let God be true and every man a liar.
Anasema yani usisikilize tu maneno anayosema, bali nawe pia uhakiki maandiko na ujifunze ukue kiroho.
That your sayings be established in the Lord.
Haleluya.
Hallelujah. Okay, I'm going to read Genesis, the 22nd chapter, the 17th verse in English. Hallelujah.
Haleluya.
That the blessings I will that in blessing I will bless thee, and in multiplying I will multiply thy seed, as the stars of the heaven, and as the sand which is upon the seashore. And thy seed shall possess the gates of his enemies. This is the promise of the Lord to Abraham.
Hii ni ahadi alitoa Mungu kwa Abrahamu.
Hallelujah. That from his seed, hallelujah, that he will multiply his seed.
Kwamba katika mbegu yake, uzao wake,
There are many stars in the sky.
atamuongezea, atamzidishia. Yaani kuna nyota nyingi sana angani.
When you go to the beach, there's much sand on the beach. You can't count each grain.
Ukienda kwenye ufuko wa bahari kuna mchanga mwingi sana, huwezi kuhesabu.
That's how many people God got.
Ndivyo ambavyo Mungu ana watu wengi kiasi hicho.
God got an army.
Mungu ana jeshi.
Let us read Revelations,
Hebu tusome kitabu cha Ufunuo 5 mstari
the 5th chapter, starting at the 11th verse, from verse 11 to verse 13.
5 kuanzia mstari wa 11 mpaka 13.
Hallelujah.
Haleluya.
And it reads as thus, And behold, and I heard the voice of many angels
Inasoma, nikaona nikasikia sauti ya malaika wengi
round about the throne and the beasts and the elders.
pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai
And the number of them was 10,000
na wale wazee, na hesabu yao ilikuwa 10,000 na 10,000 na elfu mara elfu.
times 10,000 and thousands of thousands, saying, with a loud voice,
wakisema kwa sauti kuu,
Worthy is the Lamb that was slain to receive power and riches and wisdom and strength and honor and glory and blessings.
Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kuupokea uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Verse 13, and every creature which is in heaven and on the earth and under the earth, and such as are in the sea, and all that are in them, heard I saying, blessings and honor and glory and power be unto him that sitteth upon the throne, and unto the Lamb forever and ever. Hallelujah.
Amina. Na kila kiumbe kilichoko mbinguni na juu ya nchi na chini ya nchi ya juu ya bahari na vitu vyote vilivyomo ndani yake, nalivisikia vikisema, baraka na heshima na utukufu na uweza na yeye aketie juu ya kiti cha enzi na yeye mwanakondoo hata milele na milele.
Thank you, Jesus. In verse 11, it says about around the throne, the beasts and the elders, and there were 10,000 times 10,000s and thousands of thousands, an innumerable amount of angels around the throne of God.
Yaani anasema walikuwa malaika wengi maelfu na maelfu.
Hallelujah. God got an army. God got an army.
Mungu ana jeshi.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu, Mungu ana jeshi.
God got your back.
Mungu anakulinda, ana ulinzi juu yako.
No matter how, hallelujah. You have to understand that you're not alone in this.
Inabidi uelewe kwamba hauko peke yako katika vita hivi vya siku ya mwisho.
You're not alone for this fight for righteousness. You're not alone in this right for salvation. You're not alone in this holy war that's been waged against sin.
Yaani hauko peke yako katika vita hivi dhidi ya dhambi, vita hivi kwa ajili ya ufalme wa mbinguni.
Hallelujah.
Haleluya.
Stand around the throne worshiping God, giving God glory. That's what we do on in heaven, as in earth, as in heaven, as in heaven, as on earth.
Yaani kumwabudu Mungu na kumpa sifa na utukufu kunaendelea mbinguni kama ambavyo kunaendelea duniani.
Hallelujah. And we're a part of that army, and I'm going to prove it.
Na sisi ni sehemu ya hilo jeshi. Hata hakika kwa maandiko
Hallelujah. There's no limit to God's army and to God's power.
hakuna kikomo cha jeshi la Mungu na nguvu za Mungu.
No limit.
Hakuna hamna mpaka.
But we can limit God for the things that we see, say, and the things that we believe in him.
Ni sisi wenyewe tu tunamwekea mipaka kwa ajili ya vitu tunavyonena na vitu tunavyomwamini.
So what is an army?
Jeshi maana yake nini?
An army is an organization or organized military force equipped for fighting on land, sea, and air.
Yaani jeshi ni chombo ambacho kimeundwa kwa ajili ya kupigana vita kwenye ardhi, baharini na angani.
The army's purpose, the army's job is to deploy, to send out, to fight, and to win wars by being ready. Amen. Prompt and sustained land territory, keeping land and territory as a part of a joint force.
Yaani jeshi nia yake, lengo lake ni kutuma majeshi kupambana na kushinda vita na kutoa kuweza kushinda kwa ajili ya kumiliki ardhi. Ni sehemu ya jeshi lililoungana na mengine.
There are nations that naturally on earth, like the United States, may be allied with Great Britain, with maybe allied with Israel and so forth. And they are of a joint force. The UN has a joint force of nations.
Unakuta kuna nchi ambazo zinaelewana kama Marekani na Uingereza au jeshi la Umoja wa Mataifa, wanaungana pamoja kwa ajili ya nia moja.
We're part of that joint force in Christ when it comes to the angels, hallelujah, and when it comes to the saints, hallelujah.
Sisi ni sehemu ya jeshi tunamwamini Kristu, ni sehemu ya jeshi la Kristu pamoja na malaika kule mbinguni, sisi tukiwa hapa duniani na wao wakitusaidia hapa duniani.
So who is my enemy?
Je, adui ni nani hasa?
And what is the war?
Na vita vyenyewe hasa ni vipi?
There are wars that occur, and there's a call. Sometimes there's a draft where they make you come, and then there's a volunteer.
Kuna vita ambavyo Wanasema jamani, watu wote wazima wa kiume au wanawake na wanaume miaka 18 ingieni jeshini. Na kuna jeshi lingine askari anajitolea.
We're in a volunteer army.
Yaani sisi jeshi letu, wanajeshi wetu ni wa kujitolea.
Whosoever will, let them come.
Ni yule ambaye amechagua anaingia jeshi la Kristo.
Hallelujah. Thank you, Jesus. I got a choice, but I choose righteousness.
Haleluya.
I choose salvation. I choose holiness. Hallelujah.
Yaani katika uchaguzi amemchagua Yesu, amechagua utakatifu, amechagua kumtumikia Yesu, kumfuata Yesu.
So who is my enemy? Your enemy, my enemy.
Adui ni nani?
1 Peter 5:8.
Yaani nani ni adui yetu? Jibu tunalipata kitabu cha kwanza cha Petro 5:8.
Be sober, be vigilant,
Muwe kiasi na kukesha,
because your adversary, the devil, is as a roaring lion, walking about to seek whom he may devour.
kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
The Lord asked Satan a question.
Mungu alimuuliza shetani swali,
Amen. He asked him, he said, where are you going?
akamuuliza unaenda wapi?
And he admit, he said, to and fro in the earth, seeking whom I may devour.
Anasema nazunguka huku na kule duniani nikimtafuta yule nitakayeweza kummeza.
And you look at the time of Job, where he wanted to, he announced that he would make Job curse God to his face if he take that hedge from around.
Na ukiangalia wakati wa Ayubu.
If you look at that time compared to the time that when this was written by Peter, and you look at today, the Bible says a fool never changed, and he's still about his foolish ways, seeking whom he may devour with the murder demons that we have in the street.
Yaani ukiona umbali wa miaka kabla Petro hajaandika hiki kisa, kile kisa kilipotokea ilikuwa ni miaka mingi kabla Petro kuandika. Alafu angalia Petro alipoandika mpaka sasa hivi, unaona tabia ya shetani hajabadilika tabia yake, kuzunguka kujaribu kula watu na mauaji na vurugu zilizojaa duniani siku ya leo
With the wars and rumors of wars and the pestilence that's going on in the world today, and all the evil atrocities that are occurring around us.
na maovu yanayotokea yametuzunguka.
The reason why a lot of us are not going through it because of the angels that are encamped around. When you say, well, angels are encamped around them, amen. But just what? It's certain things that we got to go through in fulfillment of this great prophecy, and it's things that saints going to have to endure, hallelujah, long suffering, and as this prophecy is fulfilled in Christ Jesus.
Anasema wengi wetu tujapitia mateso makali kwa sababu ya malaika wanaotulinda na wanaotuzunguka, lakini wakati huo utafika.
Amen. And some that's going to endure great suffering and loss of life of this world.
Kuna wengine watapitia mateso makubwa sana wa duniani hapa na kupoteza maisha pia,
But the promise of eternal life is forever. That promise God will not break.
lakini ahadi ya uzima wa milele Mungu hawezi kuvunja hiyo ahadi.
Hallelujah.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Here in reference to the war that we have to fight.
Anazungumzia kuhusu vita ambavyo inatupaswa kupambana navyo.
If you look to Ephesians 6:12,
Akisoma, ukiona kitabu cha Waefeso 6:12.
Ephesians 6:12 say, "For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places."
Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
That's part of the fight.
Hii ni sehemu ya vita.
Not against flesh and blood. That's a natural thing. It's a spiritual fight that's going on.
Anazungumzia vita vya kiroho, sio vita vya nyama vya halisia tunaviona kuhusu wema na wabaya.
Hallelujah. Between good and evil. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Against principalities, against powers, principalities, powers, rulers of this world. People that are in government that are presidents, prime ministers.
Watu ambao ni marais wa mawaziri wengine, haleluya,
Hallelujah. That are kings, rulers, queens,
wafalme, malkia.
that God allowed, God put up, but they're not doing the will of God.
Unakuta Mungu amewaweka madarakani lakini hawatendi mapenzi ya Mungu.
We got plenty of examples in the Old Testament where many did not do thus says the Lord and put up in the groves of idols, went back to idol worship and caused the people to stumble at the word.
Tunaona mifano kwenye Biblia, wengi walitumia ibada za sanamu wakafanya watu wakamkosea Mungu.
Where God brought the scrap.
Mungu akabidi atoe adhabu.
Hallelujah. Where God put punishment on them
Mungu ikabidi awaadhibu kwa kutokutii.
for their disobedience. Hallelujah.
Haleluya.
The other part of the fight, hallelujah, is you can read in Ecclesiastes 12:6.
Amen.
Ecclesiastes 12:6, and it says,
Kitabu cha Ecclesiastes 12:6, 12:6.
yes, okay, for the Most High hateth sinners,
Kabla haijakatika kamba ya fedha
and will repay vengeance unto the ungodly, and keepeth them against the mighty day for their punishment.
au kuvunjwa bakuli la dhahabu au mtungi wa kuvunjika kisimani au gurudumu kuvunjika birikani.
The other part of that question was, what is the war? And the war is against sin.
Vita hivi tunaviona ni dhidi ya dhambi.
Against sin. God hates sin.
Mungu anachukia dhambi.
Hallelujah. But he died on Calvary, not that, and hung on the cross and shed his precious blood, not that we will continue in our sin, but that we be saved from our sin.
Yaani Mungu alikufa msalabani ili tuokolewe na dhambi, tuokolewe tupate uzima wa milele.
Thank you, Jesus. God got an army.
Mungu ana jeshi kubwa.
You know, in the natural army, we have recruiters, and what they do, you may go into a recruiting station, you may have an interest to join the army, and they will try to persuade you to join the military as a patriot, having a job, having jobs, and having benefits.
Utaona kuna wale wanaoandikisha wanajeshi au kuna ofisi zao, mtu anayetaka kwenda anaenda anajiandikisha, na wao pia huwa wanaenda mashuleni na sehemu mbalimbali kushawishi watu wajiunge na jeshi.
In God's army, the saints are the recruiters
Kwa hiyo kwenye jeshi la Mungu watakatifu wao ndio wale wanaoshawishi watu wajiunge.
to salvation and to witness Jesus Christ.
Wanapoitia watu wa wokovu na kuwashawishi waokolewe na waje kwa Yesu.
John 3:5.
Kitabu cha Yohana 3:5.
Verily I say unto you, unless a man is born of the water and of the Spirit, he cannot enter, see the kingdom of God. Amen.
Amen, amina.
And in our recruiting pitch, that is what we tell them. That's what you need to be saved.
Yaani tunatumia mstari huu kuambia watu kwamba mtu asipozaliwa kwa maji na Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Hallelujah. If any man be in Christ, he's a new creation, a new creature. Old things are passed away. Behold, all things become new.
Mtu yeyote yule ambaye yuko kwa Kristo, tunajua ya kale yameshapita na yeye ni kiumbe mpya.
To put down your lying, to put down your stealing, to put down your sin, and pick up righteousness, pick up holiness, and hallelujah, and live forever.
Yaani watu waache dhambi, waache uongo, waache kutenda dhambi na wachukue utakatifu waweze kuishi milele.
For Matthew 22:14, for many are called, but few are chosen.
Mathayo, kitabu cha Mathayo kinatuambia wengi wameitwa lakini wachache wamechaguliwa.
So in the natural military, there's a chain of command.
Katika jeshi la kawaida kuna mamlaka, kuna mpangilio,
There's an order, a ranking order.
yaani vile vyeo vya jeshini,
From a private soldier to the higher-ups, the joint chief of staff, and even the president of the United States.
kuanzia yule mwanajeshi wa juu mpaka yule anayefuatia mpaka wa chini.
They call him the commander-in-chief.
Wanamuita kamanda, chief commander.
And those that are superior in rank,
Na wale ambao wako juu katika vyeo
you must obey, and commissioned officers, you must salute.
ni lazima waheshimu, na wale maafisa wa polisi lazima wape saluti.
It's a show of respect.
Ni unaonesha heshima, unaonesha kuwaheshimu.
It's a show of honor. And in the military, it's a discipline that must be done.
Na jeshini ni kitu ambacho ni lazima.
And God's spiritual army on earth,
Na kwenye jeshi la Mungu la mbinguni
the spiritual army of the Lord consists of saints.
kuna watakatifu,
They're saints.
kuna watakatifu.
And those saints are apostles,
Wengine unakuta ni wafuasi wa Kristo, manabii, wainjilisti, wachungaji
prophets, evangelists, pastors, which we call the angels of the church, the angel of the house.
ambao wanaitwa kwa huku wanaitwa ni kama malaika wanaolinda nyumba ya Mungu.
Amen. And teachers for the perfecting of the saints, For the working of the ministry, for the edifying of the body of Christ.
Kuna walimu kwa ajili ya Kuwarekebisha watakatifu, kuwaweka wakae sawa kwa ajili ya kazi ya Mungu na kuihuisha mwili wa Kristo.
That's Ephesians 4:11 through 12.
Waefeso 4:11-12.
Hallelujah.
Haleluya.
And to obey all that have the rule over you and submit yourselves.
Tumeambiwa tuwatii wale ambao wana mamlaka juu yetu na kunyenyekea kwao.
That's in Hebrews 13 and 17.
Hapo ni kitabu cha Waebrania 13:17.
So those, if it's somebody, I'm a private, and the next person over, I have one stripe, and the next person over me, he's a private first class. Then that private first class, he's superior to me, he has more rank than me, and if he's put in charge over me, I have to obey him.
Yaani unakuta kwa mfano jeshini kama yeye ana nyota moja, mwingine amemzidi cheo,
Well, the same process is for those in the body of Christ to obey those that have the rule over you.
inabidi amtii yule ambaye yuko juu yake, na hivyo hivyo kwenye mwili wa Kristo ina mamlaka anaenda hivyo.
But remember, we all are working together. We are all bound together in the body of Christ as one, being his part of his body.
Kumbuka wote tuko kwenye jeshi moja tukitenda kazi pamoja.
Though there be many jobs, there be many administrations within the body, there's one spirit that we're all baptized by.
Kumbuka wote kuna kazi mbalimbali kwenye mwili wa Kristo, lakini wote tumebatizwa kwa Roho yule yule mmoja.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya.
For God's spiritual army in heaven. See, I give you an example of the natural army. I'm still giving you examples of his spiritual army. And you see the different, in the body of Christ, the different titles, the fivefold ministry, what we call in the body of Christ of leadership. But the heavenly body, God's spiritual army in heaven, the seraphims
Unaona jeshi la duniani kuna viwango mbalimbali, lakini jeshi la mbinguni kuna waserafimu ambao tumeelezewa jinsi wanavyofanana,
that have six wings, four wings, six wings that fly. Guardians, the throne guardians of God that shout, holy, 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 night and day.
ambao wanasema mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu usiku na mchana.
Hallelujah.
Haleluya.
Before God, hallelujah, in his Shekinah glory.
Mbele za Mungu.
And the cherubims, hallelujah, hallelujah, the God's throne bearers that praise God.
Haleluya. Yaani kuna wale ambao wako kwenye kiti cha enzi wanamsifu Mungu.
Hallelujah. The cherubims, hallelujah, that have the image of a man and of a bird and of a beast.
Haleluya. Yaani unaona wacherubim tumeelezewa, yani wanafanana nusu mti, nusu ndege, nusu mnyama, yani ni wako tofauti.
Hallelujah. They have features of them. But they're around the throne and they're praising God and they're giving God glory. Hallelujah.
Ndio wanazunguka kiti cha enzi wakimpa Mungu tukufu.
From my remembrance, I believe God, and that when Adam and Eve had sinned in the garden, God closed it off by putting a cherubim with a flaming sword to guard it 24, and he just turning in different directions.
To God. Yeah. Amen.
Hallelujah, they're great. And God got an army.
Yaani anasema Adamu na Hawa walipofanya dhambi, ule mti, ile bustani alipewa malaika ana upanga, anazunguka huku na huku akiulinda.
God got an army. So those cherubims, they're the man of God, he has an armor bearer. God got throne bearers around him that's watching his glory, that's watching out for him, and so forth. And remember, I told you there are thousands upon 10,000 and thousands around the throne of God.
Amen.
Hallelujah. And then the other thing, he got thrones and there's dominions, which is lordship, powers of the priests, which that are governed by God and operate in our behalf.
Amen.
So here, on earth, those that also that I was telling you about, principalities and powers that's supposed to be working in conjunction with God, governed by the Lord, hallelujah, and operate on our behalf.
Yes.
A lot of them, they decide to serve Satan.
Yaani anasema jinsi ambavyo jeshi la mbinguni kuna wale malaika mbalimbali ambao wanamtumikia Mungu, vivyo hivyo unaona kuna wale walioasi. Vivyo hivyo hapa duniani kuna wale ambao wanapaswa kuwa, yani wanaangalia nyumba ya Mungu. Malaika wanaoangalia wanatunza nyumba ya Mungu, wachungaji wameamua Shetani pia.
Let me bring it to your remembrance about Saul and his disobedience.
Kumbuka Sauli na kutokutii kwake.
And God took down Saul and put David as a king, a man after his own heart.
Mungu alimuondoa Sauli akamweka Daudi, mtu anayemsikiliza Mungu.
Praise the Lord. Hallelujah. We're going to continue with part 2 of God's Got an Army.
Tutaendelea na sehemu ya pili ya somo letu la leo kwamba Mungu analo jeshi.
Thank you, Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutamaliza hii video, tutaingia sehemu ya pili.
We'll be back in a few.
Tutarudi.
Thank you, Lord. Hallelujah for your word.
Asante, mbarikiwe.
Hallelujah. Thank you, Jesus.